Mmalizana na Azam mpaka nadhani mpaka unamaliza msimu, hesabu zako tayari zilikuwa msimu ujao utakuwa Chamazi ukipigania jezi ya Azam kwa msimu mwingine, alafu unapata taarifa za mkataba labda kusitishwa. Ilikuwa ni taarifa ya aina gani na kwanza ilikuwaje?
Taarifa hiyo bwana, nafikiri kuterminate contract, but tumekubaliana mimi na wao namna gani ya kuterminate contract kwa sababu Yeah, nilikuwa pre-season na nafikiri pia nimetoka kuumwa na always mimi ni mtu mmoja mshindani sana, napenda kuwa nashindana na sipendi kukaa nje.
Tulienda pre-season.
So tulikuwa tuko mapumziko, tuko pre-season Rwanda, nilizungumza na kocha Ibenge. So kuhakikishiwa kwamba nitapata nafasi ya kucheza kwa sababu pia kuna AFCON inakuja na mimi ni mchezaji wa national team. Nahitaji kupata nafasi ili kuhakikishia nafasi ya kwamba narudi national team. Na ili urudi national team lazima upate nafasi ya kucheza kwenye timu yako. So nilizungumza na Ibenge kuonekana kwamba bwana, mimi ninahodha kwenye timu, napaswa kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nataka kuzungumza naye nini niwe na uhakika kwamba nitapata nafasi ya kucheza ili niweze kurudi national team kwa sababu mimi mchezaji wa national team na singependa kuona nakaa nje. So ikiwa ni kikao cha kuzungumza, baada ya pale akanambia kikao cha wanaume cha uwazi tu. Akanambia kwa sasa hivi captain, si angalia rekodi, sijakuona ukicheza kwa mwaka mmoja na nusu kwenye timu. So na mimi pia nakuwa na maingizo pia mapya nimeweka kwenye timu, nataka kuingiza vitu vyangu pia kukuhakikishia kwamba utapata nafasi ya kucheza. Sina hakika kama utapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu. Kwa baada pale tu aliponiambia vile nikasema thank you kwa sababu umeweza kuwa muwazi, nimejua msimamo wako ni nini.
Nimejua.
Tofauti labda ungenikalia kimya alafu ukawa unafanya maamuzi unaweka nje, pia maybe tungegombana mbele kwa sababu mimi si mchezaji anapenda kukaa nje. Kwa sababu umeniambia wazi, nimefurahi kwa kweli na ni maongezi mazuri. Ni kitu ambacho nakitaka nimekipata. So napaswa kufanya maamuzi ya maisha yangu pia kwa sababu haya ni maisha yangu. Nimebakisha one contract na Azam. Sijacheza mwaka mmoja wa msimu uliopita sijacheza. So nikikaa tena na msimu nisipocheza inakuwaje kwenye maisha yangu inakuwaje? So nikakaa na ananisimamia, nikazungumza naye mawazo yangu na ninavyohitaji. Tukazungumza hapo, tukazungumza kwa nikamwambia the option ipo iliyopo ni mimi tu unaona kuondoka. Kwa sababu ya kipaji changu na kwa sababu ya kazi yangu na kwa sababu ya familia yangu. Naweza kubaki, siwezi kulazimishwa kuondoka kwa sababu bado na contract. Mimi nahodha kwenye timu, naweza kuambia viongozi sitaki kuondoka, nitapigania nafasi yangu. It's fine, tabaki. After nisipocheza inakuwaje? Nani anapoteza? Kocha hawezi kupoteza, maisha yake yanaendelea. Mimi nitazidi kupoteza. So nikamwambia bana, si option kwa sababu kocha mimi kasema nafasi itakuwa ni ngumu. Huwezi kumshawishi mtu ambaye anaamini vingine tofauti. Ni ngumu sana kumbadilisha. Unapaswa kutumia nguvu kubwa ya ziada na time hakuna pia kuendelea kumwaminisha mtu. Kwa sababu mimi naamini mchezaji mzuri pia. Kwa muda kuendelea kukuaminisha no, sina time hiyo. Nikamwambia bana, nataka kuondoka. Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Azam pia hakukubali. Walileta option. Oh, kwa sababu kocha akasema utakuwa labda nafasi utopata na sisi mchezaji wetu mzuri tunakuamini bado tunakuhitaji, kwa hivyo ni timu yetu, tuna option ya loan. Nikamwambia siwezi kucheza loan. Huwezi kucheza loan hapa? Yeah, siwezi kucheza loan. Unatakaje? Nataka kuondoka as a free agent. Niende nikaanze maisha yangu mengine. I don't know Mwenyezi Mungu kaniandikia nini kesho. Sijui kesho nitakuwepo wapi na mimi nitakuwepo wapi. But ninachokiamini ni mchezaji mzuri na naweza kucompete bado. Na nikacheza ni kiwango kikubwa tu. The only thing I want game time. Kama nikipata game time narudi kwa top tena. So nahitaji timu ya kucheza na sio loan. Basi tukaanza sasa negotiate sasa mimi na wao, sasa mvutano kati yangu mimi na wao. So hadi tukafika muda tukakubaliana basi okay.
Ilichukua muda gani?
Kwa sababu baada ya taarifa ile tu kuzungumza na kocha, nilizungumza na viongozi na nikaomba kuondoka Rwanda kwa ajili ya kuja kufuatilia mambo yangu pia ya timu, kwa sababu niliamini pia jambo litaisha na nitapata timu ya kucheza. So nafikiri baada ya 2 days kule niliondoka, baada ya kikao tu na kocha, sikuendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo nilimwambia kocha nataka kurudi Dar es Salaam. Nataka kurudi kufuatilia mambo yangu pia mengine. Aliniambia pia Ibenge usi terminate contract na Azam. Nikamwambia ushasema kwa upande wako umemaliza, nao kilichobakia ni baina yangu mimi na club. So kitachotokea pia watakwambia, but the things ninachojua kwamba mimi na wao tutamaliza in good way, kwa sababu tumeishi kwa miaka mingi na tumeishi vizuri.
Basi baada ya pale mimi nikarudi, nikamkutana na msimamizi wangu, tukazungumza, tukamwambia bana, okay, sasa tunafanyaje? Tuna option na hii na hii, unasemaje? Nikamwambia basi tafuta option moja, but the team nilitaka kucheza tu ni JKT, sikutaka timu nyingine yote kucheza. Yeah, japokuwa kwa interest zingine kwenye timu, but the team nilikuwa pa kipaumbele JKT kwa sababu nyingi zangu nilizokuwa nazo.
Zilikuja ofa nyingi lakini.
Jana zilikuja ofa nyingi. Sikuja ofa nyingi. But timu niliyochagua ni JKT tu. Na hata nilipokuwa narudi tu nikamwambia bana, zungumza, nataka kucheza JKT tu kwa sababu vitu vingi tu nilikuwa nimevionea kwao na nikahisi wana timu yao ilionao inaweza kunisaidia mimi kunitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine pia.
No.
Yeah, ndio maana.
Ni kweli kwamba Simba pia ilijaribu tena msimu uliomalizika kukufuata. Msimu huu uliopita wa 24/25.
Msimu tunaoanza.
Msimu ule huu uliopita wa juzi. Simba pia ni kweli walikufuata tena kujaribu bahati.
Nimekuwa na historia nao nzuri, sina historia nao mbaya. Wamekuwa wakijaribu pia sana. I don't know kesho yetu, kesho yangu kuna nini au sijui kesho yangu ipo wapi. I don't know, but ninachokijua mimi ni mchezaji mzuri. Nafikiri pia hata timu kubwa kunitaka pia hawajakosea. Wanafikiri mimi pia ni mchezaji naweza kuwasaidia kwenye timu yao. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kama kuna timu kama Simba au Yanga they still interest kwako wewe, unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni timu kubwa na zina malengo makubwa, na ukiona kama pia unaweza kuwasaidia kwenye malengo yao, unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kwa hilo. So nafikiri sijui kesho yangu iko wapi, lakini ngoja tusubiri tuone. Msimu ukianza muda bado upo.
Bado muda upo. Yeah.
Yeah.
Umesaini JKT, umesaini mkataba wa muda gani?
Yeah. Miaka miwili.
Okay.
Yeah.
Niambie. Azam imekupa mafanikio makubwa, umeniambia hapo awali. Unaweza ukaniambia kwa ufupi ni mafanikio ya namna gani ambayo labda yamekufikisha wapi mpaka sasa?